Nyeti kwenye maeneo ambayo yameendelea kushuhudia utovu wa usalama. Kumbuka kuna baadhi pia ya shule vile vile zimefungwa kwenye kaunti ya Baringo, vile vile kwenye kaunti ya Samburu kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara ya majangili wanaoiba mifugo na vile vile kupelekea baadhi ya watu kupoteza maisha yao. Tutakuwa tunaendelea kufuatilia kamati hiyo na vile vile kikao hicho kukujulisha baadaye ni yapi ambayo yamegusiwa na kujadiliwa. Lakini kwa sasa tuzamia hili ambapo kanisa la PFFA humu nchini limeungana na madhehebu mengine ya dini na kupinga vile vile mapenzi ya watu wa jinsia moja. Viongozi wa kanisa hilo wamesema hawakubaliani na uamuzi wa kuhalalisha muungano wa wapenzi wa jinsia moja na kuwa hatua hiyo itafungua milango ya maadili potovu katika jamii. Vile vile kwenye taarifa ya wanahabari mjini Kisumu wakiongozwa na askofu mkuu wa kanisa hilo John Okinda walisema kuwa kuhalalishwa kwa muungano wa watu aina hiyo kutachafua jamii maadili, kando na kutoa mifano mibaya katika kizazi cha leo.
Will automatically open up a floodgate to lesbianism, bisexuality, bestiality, incest, fornication, adultery, pornography, and other sinful perversions of God's gift of sex. We dare to say that this ruling will give rise to other criminal organizations and religious fundamentalists, leading to insecurity, breakdown of our moral fabric, and registration of other illegal groupings like Mungiki and etc. With this, as PEFA Church, we stand here to urge all other believers in this country to join hand in protesting of this uncalled for judgment. We want to move as a society which we've moved in for years.
Na katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli pamoja na viongozi wa kidini kutoka maeneo mbalimbali humu nchini wameendelea kutoa hisia zao kuhusiana na maamuzi ya mahakama ya upeo ya kuhalalisha makundi ya watu wa jinsia moja kuwepo kwenye mapenzi. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Akizungumza katika eneo la Khwisero, kaunti ya Kakamega, katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi COTU, Francis Atwoli, amepinga hatua ya mahakama ya upeo ya kuhalalisha makundi ya watu wa mapenzi ya jinsia moja maarufu kama LGBTQ.
Kiafrika, Kibaluhya, Kikenya, kidini, hiyo ni maneno katika Afrika hatuwezi kubali. Tukiwa katika mikutano ya nje huko Ulaya, wazungu wakijaribu kuleta hiyo, sisi huwa tunawapinga, and we always carry out the day. Tunakuwa supported na Asia, Arab, South Americans and Americans kushinda wazungu wa Central Europe na wale ambao wanataka mambo ya wanaume kuoana kwa wanaume ama dada zetu kuoana wenyewe.
Atwoli amesema kwamba haya yanakiuka mila na itikadi za jamii za Kiafrika ambayo ni nguzo muhimu na muhimili thabiti katika jamii.
Madam Suluhu Hassan amekataa. Ukienda nchi zote hata za West Africa wamekataa. Kutakuwaje koti zetu hapa Kenya? Na Kenya is the shining example on issues of political, economic and social in this area of Africa.
Nako katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa, viongozi wa kidini na siasa wametishia kuandaa maandamano.
Tusikubali sheria hii iidhinishwe na rais wetu ajitokeze kama alivyojitokeza Mheshimiwa Museveni kuweka signature ya kwa kuwa atakayefanya jambo hili miaka 14 ndani.
Hawezekani wanyama washinde sisi kwa akili, kuku washinde sisi kwa akili.
That the Bible denounces any other practice other than the normal one that is biblical and that is ethical and that is godly. And as much as the Constitution accepts matters to do with human rights, But there is a limit to these matters of human rights.
Kwa mujibu wa viongozi hawa, kuhalalishwa kwa makundi haya ni kupotoka kimaadili na kukosa mwelekeo.
Kemisa gavana ya Uasin Gishu akae ngumu kabisa. So tunashangaa serikali iko wapi mpaka hiyo maneno inakuja kutoka nchi za ng'ambo mpaka Kenya hapa.
Munyama hata haendi kwa menzie, munyama anaenda kwa menzake, haendi dume kwa dume, hawezi endia.
It means collecting signatures from all the Kenyans, because Kenyans are behind us. This cannot and will not, because it is against the will of God, and that is not the Kenyan way of living.
Mheshimiwa William Samoei Ruto apige marufuku hiyo maneno ya mahakama hiyo.
I request His Excellency the President to come.